So when you say, for example, but what to do is just to survive, to live, to fight.
Leo tuanze na video hii.
Of course, thinking first of all about people and then about the lands. And that's why they have steps forward. Because when I've got the information so that on one direction, the number of people or troops 1 to 8. And of course, the signal is to stay. It means to die or to make some steps on more, I mean, higher points and etc., and to control it and to save life. Of course.
Huyu ni rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky akizungumza kwa jazba kabisa kabisa kwa lugha ya Kiukraini, ambapo amesema kwamba Ukraini inarudi nyuma kwa sababu ya ukosefu wa wanajeshi. Anasema malengo ya Urusi yanazidi kufikiwa kwa maana ya ile demilitarization of Ukraine. Hii ni kauli ya rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky wakati alipokuwa akizungumza na watumishi wa idara mbalimbali pale nchini Ukraine, ambapo amewalaumu vibaya watu wa magharibi ambao ndio walimpromise kwamba watamsaidia katika kupambana na serikali ya Urusi, lakini badala yake amejikuta ameshindwa kabisa kufikia yale matarajio aliyokuwa anayo wakati huu wa special military operation ambayo inaendelea ya pale nchini Urusi. Lakini pia kama haitoshi, kabla niwaambie ripoti mbalimbali ambazo zinaendelea huko katika taifa la Ukraine, nimeona kauli moja ambayo imetolewa na msemaji wa ikulu ya Kremlin Bwana Dmitry Peskov, ambaye amekanusha taarifa ambazo zilizungumzwa na Financial Times kwamba kuna mazungumzo ya siri kati ya Urusi na Ukraine kuhusu kusitisha mashambulizi kwenye miundombinu ya nishati, ambapo Peskov amesema kwamba taarifa hiyo sio ya kweli na kwamba vyanzo vingi vinavyodaiwa kuwa ni vya habari sahihi vimekuwa vikiupotosha umma. Kwa mujibu wa Financial Times, mazungumzo hayo ya siri yalikuwa yanalenga kurudia juhudi ambazo zimekuwa zikiendeshwa kwa ushirikiano na Qatar kabla ya kuharibika kutokana na uvamizi wa Ukraine katika eneo la Kursk. Jarida hilo la Financial Times limesema kuwa pande zote mbili zimepunguza mashambulizi kama sehemu ya makubaliano yasiyo rasmi ya kiusalama. Hata hivyo, Peskov amekataa kabisa taarifa hiyo akisema kwamba ni taarifa potoshi na hakuna ukweli wowote katika taarifa hiyo. Yaani wa magharibi sasa hivi ni kama wamerudi tena kwenye ule mfumo wao wa zamani. Mnakumbuka kipindi cha mwanzo kabisa wakati tunaanza kuripoti hii special military operation, tulikuwa tunakutana na taarifa nyingi sana za kipropaganda, taarifa nyingi sana ambazo zimepikwa na zikawa zinasambazwa na hivyo vyombo vikubwa vya kimagharibi. Lakini sasa tunaona serikali ya Urusi imeendelea kuzikanusha kwa herufi kubwa kwamba hicho ambacho kinazungumzwa na watu wa magharibi sio cha ukweli hata kidogo. Sasa taarifa nyingine kubwa zaidi ambayo nimeona tuweze kuizungumza hapa, mtazamaji wa Yuhoma Media Clue, taarifa mpya ambazo zimetufikia ni kuhusu operation maalum ya jeshi la Urusi pale nchini Ukraine, ambapo inaonyesha kwamba kuna takwimu mpya ambazo zimetolewa zinazoonyesha zaidi ya wanajeshi 100,000 wa Ukraine wameendelea kutoroka katika uwanja wa mapambano. Katika kuangalia swala hilo, acha tuwasikie viongozi wa Ukraine ambao wao ndio wameendelea kutoa ripoti hizi za wanaume dhaifu wa Ukraine kuendelea kutoroka vita mithili ya watoto. Mtazamaji, inaonekana Bwana Volodymyr Zelensky amepeleka wavulana kwenye shughuli ya wanaume, jambo ambalo limekuwa ni gumu zaidi. Mbunge wa Ukraine anayefahamika kama Nadezhda Savchenko ametoa taarifa kwamba zaidi ya wanajeshi 100,000 wamekimbia jeshini tangu vita ya Ukraine pamoja na Urusi ianze. Ameeleza kwamba tabia mbaya ya makamanda na mazingira magumu ya kivita yamesababisha kupungua kwa morali ya wanajeshi. Hali hii inaonyesha changamoto kubwa katika kudumisha morali ya vikosi vya Ukraini ambavyo vipo katika eneo la mapambano. Wanajeshi wengi wanakabiliwa na matatizo ya kiakili, ikiwa ni pamoja na msongo wa mawazo, huzuni pamoja na majuto ya kuishi huku wenzao wakifariki. Hali hizi zimechochewa na kutengwa na familia zao kwa muda mrefu, vilevile idadi kubwa ya majeruhi na vifo miongoni mwa wanajeshi. Serikali imeajiri maafisa ambao wamekuwa wakisaidia kuchochea morali kwa wanajeshi pamoja na wanasaikolojia ili kusaidia wanajeshi kuhimili changamoto hizi, lakini mzigo wa vita unaendelea kuwa mzito zaidi. Licha ya juhudi za viongozi wa kijeshi kuimarisha morali pamoja na motisha kwa vikosi vyao, hali ya uchovu na ukosefu wa msaada wa kutosha imeathiri utendaji kazi wa wanajeshi, na mkazo huu wa ndani unaweza kuwa na madhara makubwa Kwani morali ya chini inatajwa kuwa sumu inayoweza kuenea haraka miongoni mwa vikosi vya Ukraini. Mbunge mwingine wa Ukraine anaitwa Anna Skorokhod amedai kwamba zaidi ya wanajeshi 100,000 wamekimbia jeshini au wamekuwa AWOL, yani absent without official leave, tangu kuanza kwa vita dhidi ya Urusi. Ukisikia mtu anakuambia AWOL, yani hii inamaanisha kwamba yani unakuwepo kwenye eneo fulani ambalo labda mpo kwenye mkakati wa kufanya jambo fulani, lakini ukigundua kwamba mambo ni magumu unaondoka katika eneo hilo, haumwambii mtu yoyote yule. Yani ni design kama unakuwa kama umetekwa hivi. Sasa Skorokhod ametoa taarifa hii Jumanne wakati akihojiwa kwenye kipindi cha Novin akiwa live. Ameeleza kwamba usimamizi mbaya na matumizi mabaya yasiyofaa ya maafisa wa kijeshi yamekuwa yakichangia hali duni na morali miongoni mwa wanajeshi wa jeshi la Ukraini. Skorokhod hakutaja idadi kamili ya wale waliotoroka, lakini amesisitiza kwamba ni zaidi ya wanajeshi 100,000. Hii inakuja wakati mbunge mwingine amebainisha kwamba kutokana na ongezeko la hasara ya kivita pamoja na upungufu wa wanajeshi, serikali inapanga kuandikisha wanajeshi wapya wasiopungua 160,000 ili kuziba pengo hilo la waliotoroka eneo la mapambano. Ameendelea kufichua kwamba amepokea malalamiko kutoka kwa wanajeshi pamoja na familia zao kuhusu mwenendo wa viongozi wa juu wa kijeshi, akisema wanajeshi wanahoji kwa nini maafisa waandamizi wanakaa mbali na mstari wa mbele, huku wao baadhi wakiwa mafundi wa karakana miezi michache tu iliyopita wakilazimika kukaa kwenye mahandaki. Pia akibainisha kwamba asilimia 10 mpaka 15 pekee ya wanajeshi ambao wanashiriki moja kwa moja katika eneo la mapambano. Taarifa hii inalingana na ile iliyotolewa na mwanasheria wa kijeshi Roman Likhachev wiki iliyopita, ambayo alikadiria kwamba zaidi ya wanajeshi 100,000 wamekimbia vituo vyao kinyume na sheria. Katika visa nyingine, amefafanua kwamba wanajeshi 20 mpaka 30 wameendelea kutoroka kwa pamoja. Likhachev ameongeza kwamba mamlaka za kijeshi pekee zina taarifa kamili kuhusu kiwango cha uasi, lakini changamoto za usimamizi zimeonekana kuchangia kwa kiasi kikubwa jambo hili. Mjadala kuhusu morali ya wanajeshi wa Ukraini umekuwa wasiwasi mkubwa baada ya visa kadhaa vya wanajeshi kuondoka jeshini kinyume na sheria. Hali hii imechangiwa na ripoti za maafisa wa kijeshi kulalamika kupotea kwa uwezo wa vikosi, lakini pia kupungua kwa morali ya kupigana, hasa kutokana na ukosefu wa mzunguko wa kupumzika kwa wanajeshi waliopo katika eneo la mstari wa mbele. Kufuatia malalamiko ya umma, video za maafisa uandikishaji wakiwakamata kwa nguvu vijana walio katika umri wa kuandikisha zimeibua ghadhabu kwenye mitandao ya kijamii. Katika jaribio la kushughulikia matatizo haya, bunge la Ukraine lilipitisha sheria mnamo Agosti 2024 ambayo inatoa msamaha kwa wanajeshi waliotoroka mara ya kwanza, mradi tu wawe tayari kurejea eneo la mapambano. Ili kufidia upungufu wa wanajeshi vitani, serikali ya Kiev ilishusha umri wa kuandikisha kutoka miaka 27 hadi 25 na kuongeza adhabu kwa wale ambao wanakwepa kujiandikisha. Aidha, mwezi huu mbunge mmoja alionya kwamba Waukraini wanaoshiriki kusaidia wale wanaokwepa kujiandikisha kupitia katika mitandao ya kijamii wanaweza kukabiliwa na mashtaka ya jinai na kuhujumu juhudi za uhamasishaji. Kwa mujibu wa wabunge wa Ukraine na vyombo vya habari, Kiev inapanga kuandikisha wanajeshi wasiopungua 160,000 ndani ya miezi mitatu ijayo, licha ya kuwa zaidi ya wanajeshi milioni 1 tayari wameandikishwa tangu vita dhidi ya Urusi vilipochacha mnamo mwaka 2022. Vilipochacha? Kuchacha ni nini? Kwa mujibu wa wabunge wa Ukraine na vyombo vya habari vya Kiev ni kwamba Kiev inapanga kuandikisha wapiganaji wasiopungua 160,000 ndani ya miezi mitatu ijayo, licha ya kuwa zaidi ya wanajeshi milioni 1 tayari wameandikishwa tangu vita vya Urusi vilivyopamba moto mnamo Februari mwaka 2022. Upungufu wa nguvu kazi umeendelea kuathiri jeshi la Ukraine kutokana na hasara kubwa za kivita. Akizungumza bungeni siku ya Jumanne, mbunge Alexei Gorelenko alithibitisha kuwa zaidi ya raia milioni 1.5 wameandikishwa katika vikosi vya ulinzi. Gorelenko ameongeza kwamba hatua ya kuajilia wanajeshi 160,000 itasaidia vikosi kufikia asilimia 85 ya uwezo pamoja na idadi ya wale ambao wapo katika eneo la kupigana. Mwanzoni mwa mwaka 2022 vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vilikuwa na wanajeshi wa kawaida wapatao 250,000. Idadi hiyo iliongezeka haraka baada ya Rais Volodymyr Zelensky kuwaita wanajeshi wa akiba kupiga marufuku wanaume wenye umri wa kuandikishwa kuondoka nchini. Hali ya hasara imekuwa ni kubwa zaidi vitani, imesababisha Kiev kushusha umri wa kuandikishwa kutoka miaka 27 hadi miaka 25.
Sheria mpya zinawataka raia waliopo katika umri wa kuandikishwa kufika ofisi za uandikishaji kwa ajili ya uhakiki wa taarifa zao. Mara nyingi taratibu hizi zimekuwa zikipelekea raia waliokuwa wengi kuchukuliwa hapo hapo na kutumwa katika eneo la mapambano. Video zimeweza kuonesha msafara wa uandikishaji ambao unafanywa na maafisa wakijaribu kuwanasa wanaume ambao wamestahili kuandikishwa katika maeneo ya umma na wakati mwingine kusababisha mapigano makali ambayo yalikuwa yakipigana kati ya wanajeshi pamoja na wale wanaoandikishwa. Mtazamaji wa Yuhoma Media Clue, kumbuka kwamba Ukraine imekuwa haitoi takwimu kamili za vifo pamoja na majeruhi. Hata hivyo, kauli ya Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky mapema mwaka huu alisema wanajeshi wasiopungua 31,000 pekee ndio waliouawa au kujeruhiwa, ambapo takwimu hizi zilizua dhihaka kimataifa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitoa takwimu zinazoonyesha kwamba jumla majeruhi wa Ukraine inakaribia nusu milioni. Uandikishaji mkubwa na hasara hizi zimeonyesha changamoto kubwa ya Ukraine katika kudumisha nguvu kazi za kijeshi mbele ya mapambano ambayo yanaendelea dhidi ya Urusi. Kulingana na ripoti nyingi kutoka katika vyombo vya habari vya Magharibi, wanajeshi ambao wamelazimishwa kujiunga na jeshi mara nyingi wamekuwa wakituma mstari wa mbele wakiwa na mafunzo hafifu. Wanajeshi hawa wapya wanachukuliwa kuwa hawajajiandaa vya kutosha na mara nyingi hawawezi wakashiriki ipasavyo kwenye eneo la mapambano. Kamanda msaidizi ambaye anapigana katika eneo la Donetsk aliambia moja kati ya magazeti Financial Times mwezi uliopita kwamba wanajeshi wapya mara nyingi wamekuwa wakiogopa na wengine wamekuwa wakikimbia mara tu wanaposikia milipuko ya mizinga. Kamanda mwingine alieleza kwamba baadhi ya wanajeshi wamekuwa wakiganda kwa hofu na kushindwa hata kufyatua risasi dhidi ya maadui, hali ambayo mara nyingi imekuwa ikipelekea vifo pamoja na majeraha makubwa kwao. Changamoto hizi zinahusishwa na upungufu wa mafunzo ya kijeshi, jambo ambalo limekuwa likisababisha baadhi ya askari kushindwa kukabiliana na mazingira magumu ya kivita. Hali hii pia inadhihirisha athari za uandikishaji wa haraka unaofanywa ili kuziba mapengo ya wanajeshi waliopotea kwenye eneo la mapambano makali dhidi ya Urusi. Mtazamaji wa Yuhoma Media Clue, amini usiamini, kuna taarifa ambazo zimefichuliwa kuhusu Ukraine pamoja na kampeni yao ya uandikishaji, ambapo wanaume wa Ukraine ambaye ameandikishwa kwa lazima alikutwa amekufa katika ofisi ya uandikishaji huko Poltava, kwa mujibu wa taarifa ya ofisi ya uandikishaji katika eneo hilo. Mtu huyo alikuwa amekamatwa na polisi baada ya kuwekwa kwenye orodha ya watu waliokuwa wakitoroka, kwa hiyo alilazimishwa kujiunga jeshini. Mwili wake uligunduliwa katika chumba cha kiufundi ndani ya ofisi, ambapo maafisa wa uandikishaji walisema kwamba hakukuwa na dalili za vurugu na walieleza kwamba kifo hicho kinaonekana kuwa ni kitendo ambacho ni kitendo cha kujiua. Aidha, mwanaume huyo mapema kabla ya kujiua alikataa kufanyiwa uchunguzi wa kiafya mara alipofikishwa ofisini. Mamlaka zimeongeza kwamba marehemu alikuwa tayari amehukumiwa kwa kosa la kukwepa kuandikishwa mwaka jana na alipokea adhabu ya kifungo cha nje miaka 3. Kukwepa utumishi wa kijeshi nchini Ukraine kunaweza kupelekea kifungo cha hadi miaka 3 jela kulingana na sheria hiyo. Taarifa kutoka ofisi ya uandikishaji inasema kwamba hakukuwa na shinikizo la kimwili au kisaikolojia kutoka katika taifa la Ukraine, hasa kwa wale wanajeshi, ambalo pengine lilipelekea mwanaume huyo akapoteza maisha. Polisi wameshafungua uchunguzi kuhusu tukio hilo, huku wakihimiza Ukraine kutozingatia jumbe zisizo na uthibitisho ambazo zimekuwa zikirushwa kwa njia ya droni zikienea katika maeneo mbalimbali pale nchini Ukraine, zikiwa nyingine zinatoa vitisho, lakini nyingine zikisema yeyote ambaye atapatikana anakimbia basi atakamatwa. Katika mazingira ya hasara kubwa ya kijeshi na kukwepa kuandikishwa kwa wingi, Kiev imeamrisha sheria zake za kuandikisha wanajeshi, ambapo hivi sasa Kiev imeweza kuwachukua wanajeshi ambao wana umri wa miaka 25 kutoka 27. Lakini walienda mbali zaidi. Ukraine sasa hivi wamekuwa wakitembea katika vyuo mbalimbali, vyuo vikuu na vyuo vya kati, ambapo huko wanaenda kuwachukua wanaume kwa lazima, wale wanaoonekana kuwa kidogo na misuli, nao wanapelekwa katika eneo la mapambano. Wale wanaokwepa kuandikishwa wanakabiliwa na hali ngumu katika juhudi zao za kukwepa. Vikosi vya Ukraine vimesema kwamba zaidi ya wanaume 45 wa Ukraine walikufa katika maeneo magumu wakiwa wanakimbia nchi hiyo. Afisa mwandamizi wa huduma ya mipaka Ukraine Igor Maviachuk alieleza kwamba zaidi ya watu 100 walifariki dunia wakijaribu kukimbia katika taifa hilo. Triki nyingine ambayo watu wa Ukraine waliamua kuitumia sasa hivi, kuna makampuni pale nchini Ukraine ambayo yenyewe yanaabili vifo vya watu waliokuwa hai, kwa maana ya kuna makampuni ambayo yanamuua mzee Alex Guido Mvinge, halafu yanataja tarehe ambayo Alex Guido Mvinge alifariki, wanataja sehemu ambayo walizika, wanatengeneza kabisa na msalaba wake, wanatengeneza na certificate za kifo, na mwisho wa siku unakuwa blessed kwamba mzee ushafariki zamani, kumbe unakwepa tu kupelekwa katika eneo la mapambano.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.